Mpela mpela, vita ni kali na inaendelea kinomanoma kati ya Rayvanny na Harmonize. Wanaendelea kuanikana kama kawaida kama dawa, huku vitu vyao vingi vikienda viral. Harmonize kaendelea kwa kumwanika Rayvanny akisema piano ni nzuri, ni mziki mzuri sana, ila unakosa nafasi mtaani kwa sababu wasanii hawaimbi vitu vya maana. Tunasikia biti za mapiano tunajiona kama tupo club, pombe ndo hizi hapa mbele yetu, sio mbaya, but trust me, hizo nyimbo hupendwa zaidi maeneo hayo hayo ya pombe. Tena wakati mwingine zinachokwa pia, wazuru wenyewe huimbia wapenzi wao, maisha, upambanaji na vitu kibao. Ndio maana piano lao linanoga sana, unasikilizwa kila sehemu, hata na wasiopenda pombe. Mziki unaingia mtaani kwa sababu sio ya kunywa pombe. Wengi maradufu, walevi tupo wachache sana. Punguzeni kuimba pombe sanaa. Mtoto wa shule mwenye maadili atakuwa na shabiki yako. Ukiwa unamwimbia pombe anavyokatazwa na wazazi, jiulize kikawaida tu, sio kwamba hatosikiliza. Kiulimwengu upo open sana, ni rahisi zaidi wimbo wako kujulikana, ila watu kuupenda ni kitu kingine. Usipokuwa makini utahisi wewe ni noma na una hit song nyingi, kumbe una nyimbo zinazojulikana tu na wahuni. Lol, anasema Harmonize, maana amevurugwa kinoma noma, inabidi atome cheche akijaribu kumwelezea Rayvanny kwamba habadilishe upepo, maana daily anatoa ngoma kuhusu pombe. Kaendelea pia kusema come up with something new, piano za pombe ni nyingi sana kuliko vinywaji vyenyewe. Ibra mdogo wangu, tunasubiri ujio wako. Kama piano lako ni la pombe usinitumie. Harmonize anampa warning Ibra akimwambia hataki kumtumia piano linalohusu pombe kwa sababu kwa kufanya hivyo atamkera, maana piano za kuhusu pombe zipo mingi kitaa na zina disappoint fulani hivi. Yeah, na anaendelea kutema tena kwa kusema kwa nini unanichukia sana? Umeweza kuwafanya watu wote waweze kuona uchi wangu na ukitaka nijiue, lakini bado nipo hapa, unichukie. Wenda nimewekwa na Mungu kwa ajili yako, endelee kuwa inspired. Come to my house, nitakuonyesha jinsi ya kupata pesa. Teacher ni piano ila mpaka mashuleni linachezwa. Nilikuwa najiuliza kwa nini kila ninakopita nyimbo zangu nyingi mno. Mwanzo nilikuwa nasema da, Konde Gang FC ni noma sana. Yes, ni noma, ila kingine wasanii wapo bize na ngoma za pombe, mara nyingi husikiliza usiku, tena siku za weekend. Ukiona kajiposti nayo ujue ni mlevi asiyeelewa na hawezi kuimba akilewa. Staki nigasiwe kwa sababu hawajui pombe ina testi vipi. Mimi mwenyewe wakati wa kutunga nilikuwa niko tungi. Oya, inatosha, piano za pombe generation inawategemea. Hatuwezi kuwa na taifa lenye watu walevi tupu. Ibra, umenielewa bro? Hapo anampa wosia Ibra, lakini huku akimpa za uso pia Rayvanny. Mambo ni mengi sana na vita ni kubwa, lakini pia ni ya moto kinoma noma, wakijaribu kuanikana na kuyafanya mengi yazidi kutrendi na kumake headline kwa social media. Lakini pia hakuishia kwenye huo ujumbe, Harmonize ameendelea kutema cheche na jumbe nyingi za kuendelea kumwanika Rayvanny. Wakati huo huo pia kwa upande wa pili Rayvanny akitema cheche kinamna yake, huku pia akiwa anapata backup ya watu wa WCB. Of course anasema Kwaito ulikuwa ni ya moto sana. Club zote tulicheza, wasanii wote waliimba pombe, akina Seneda, Kamtagi Madiali zilikubali sana mida ya jioni, na tukirudi nyumbani kuimba mbele za watu wanaoheshimiana nao, walikusikia wanauliza nani kamwaga pombe yangu, unachekesha. Nakumbuka my brother hakunaga alikuwa na kwaito yake hakunaga, shughuli zote zilikuwa zinasimama.
Kwa muda sana. Ibra, let's try this bro, anamwambia Ibra, lakini muda huo huo anatema cheche, anatoa ujumbe kwake Rayvanny ambaye pia kapanic kinoma noma na anamjibu Harmonize kinoma sana, huku pia akiendelea kupata backup ya watu wa WCB Wasafi ambao wameendelea kumpromote kwa kile ambacho ameendelea kukifunguka kuhusiana na Rayvanny kuimba ngoma zinazohusu pombe. Sasa sijajua in the first place kama alimaanisha kumwimbia yeye ama ilikuwaje. Of course kaposti ngoma ya Magda Kiwe, pia akaweza kusema this nigga is on my neck again, tufanye we ndio Konde Boy yaishe, 20 million is that your uncle did this. Anamuuliza ngoma yenye 20 million views alifanya mjomba wake Rayvanny ama ilikuwaje? Mbona anamwingilia sana kwenye anga zake na vitu kama hizo. Sasa Harmonize anakwenda na fakti kijaribu kumwonyesha uwezo wake. Of course pia anasema na mnataja taja hela tu, baadaye mnawalalamikia TRA kwenye hiyo bilioni, unajua shingapi ya serikali mmelipa? Anauliza, bilioni utoe wapi mdogo wangu? Show me your termination contract kwanza, labda bilioni ya kuchora. Hebu tulia, njoo ukae chini na wahuni tukuelekeze inakuaga vipi. Namjua huyo. Lol, I still love you my brother Vanilla. Amemwandikia hivyo akimwambia bado anamkubali sana licha ya kila kitu ambacho kimetokea, anamtem kama brother. Jumbe ni nyingi sana na pia wamemtaja Diamond Platnumz. Anasema anamnyenyekea Diamond Platnumz kwa sababu anajua hawezi kuchomoka kwa vile bado hana uwezo wa kutoka. Sasa itakuwaje? Mie kwa sasa sijui, lakini nakuhakikishia nikijua nitarudi hapa kuja kukujuza pia na wewe uyajue yanayotrendi na kukiki huko mitandaoni, na ili uwe wa kwanza kuyajua yote, takachokishauri ufanye, endelea kubaki na mimi, subscribe, like, comment, lakini pia usisahau kushare kwa sababu fika kwa kufanya hivyo na kuwa umetisha sana tu. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda mno na kuthamini sana, japo kwa sasa sina la ziada la kushare na wewe zaidi ya kukuaga nikisema kwa heri.